Namshukuru Mungu kwanza kwa kumaliza mtihani salama. Mtihani huu ulikuwa mzuri. Huwezi ukasema mtihani mrahisi ama mgumu, kwa sababu mtihani hauwezi ukawa mrahisi wala mgumu. Mtihani unakuwa kiwango cha wastani. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kumaliza mtihani wangu salama, na mtihani nimeona kama mtihani ya kawaida ya kila siku. Kwa uwezo wa Mungu na uhakika nitafaulu katika shule nzuri.
Kwa jina naitwa Margaret Mario. Mtihani wa mwaka huu ulikuwa kawaida tu, yani haukuwa na chochote, ulikuwa na tatizo lolote. Kwa kidato cha kwanza, yani hapo matumaini yangu lazima niende, kwa sababu mtihani ulikuwa kawaida tu, haukuwa mgumu.
Yaani kwa upande wangu mimi mtihani nimeuona ni kama mtihani wa kawaida. Sio kama mtu mwingine anaweza akaingia kwenye mtihani roho kampiga. Mimi kusema la kweli roho wala haukuwa uniendi mbio. Mtihani nilikuwa nauona tu kama kawaida, mitihani tunaifanya kama Jumamosi, siku zozote.
Nimefurahi jambo moja kwamba wote ambao mmezungumza na vyombo vya habari kwa maswali mlioulizwa mmesema mtihani ulikuwa wa kawaida, na wote mmesema mna matumaini ya kwenda sekondari kidato cha kwanza. Hilo ni jambo la kufurahisha. Na jambo jingine nililofurahi sana ni kwamba katika shule zote tatu hizi mlizokutana leo hapa, mamia ya watoto mliofanya mtihani leo, mamia ya watoto kutoka shule zote tatu, ni mmoja tu ambaye hakuweza kufika kufanya mtihani wake. Wito wangu ni nini? Kwa vile lengo ni kwamba kila mtoto apate elimu ya sekondari, ninyi hii ni hatua ya mwanzo. Mmesema jambo jema, mmetufundisha sisi viongozi wa serikali, mmetufurahisha sana kwamba wote mna matumaini ya kufaulu na kwamba wote mna matumaini ya kwenda sekondari. Hilo ni jambo la kufurahia. Nendeni mkatumie muda huu ambapo wataalamu, maafisa elimu na wataalamu wote wa elimu wanaendelea kusahihisha mitihani yenu. Muendelee ninyi kujiandaa kwa ajili ya kwenda sekondari. Msije mkajiingiza katika vitendo vyovyote mtakapokuwa mitaani ambavyo vitawafanya muathiri matarajio yenu. Kipindi hiki wakati wakubwa wanaendelea kusahihisha mitihani yenu na kupanga nani aende wapi kwa matumaini kwamba wote mtaenda sekondari, basi ninyi mkatumie kipindi hiki kujiandaa kwa ajili ya kwenda sekondari, na kamwe msije mkajiingiza katika vitendo vya utukutu kama watoto wa mitaani. Ninyi sio watoto wa mitaani, ninyi ni watoto ambao taifa lina mpango maalumu na ninyi. Narudia, ninyi sio watoto wa mitaani, ninyi ni watoto ambao taifa lina mpango maalumu na ninyi. Mmemaliza vizuri elimu ya msingi na wote mtakwenda elimu ya sekondari na wote mtakwenda kwenda kidato cha 5 na 6 huko baadaye, na inshallah wote mtakwenda kwenda vyuo vikuu, na inshallah wote mtakuja kushika madaraka. Mkatumie muda wenu vizuri. Nimekuja kuwapongeza kwa kumaliza darasa la 7 vizuri. Nimekuja kuwapongeza kwa matumaini yenu kwamba wote mtafaulu. Nimekuja kuwaonya msitumie muda wenu vibaya. Nimekuja kuwashauri na kuwanasihi mtumie muda huu mjiandae ili mweje sekondari, ili matumaini ya taifa letu yaweze kutimia katika ninyi. Baada ya kusema niwashukuruni sana. Asalamu alaykum.
Kwa upande wa walimu wakuu wameonyesha matarajio yao kwa wanafunzi, huku wanafunzi wakionyesha furaha yao mara baada ya kuhitimu elimu yao ya msingi.
Watahiniwa wangu mwaka huu 2020 walikuwa 134, wavulana 78, wasichana 56. Kwa ujumla wamefanya mtihani wote, hakuna mtoro hata mmoja. Tunashukuru kwa kufanya wote. Palikuwa na utoro wa rejareja, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameweza kufanya mtihani wote. Tuna mategemeo ya ufaulu mzuri.
Kwa mwaka huu wa 2020 watahiniwa wangu wa shule ya msingi Majengo walikuwa ni 111, wavulana wakiwa 55 na wasichana 56, lakini waliofanya ni 110. Msichana mmoja hakuweza kufanya mtihani kutokana na changamoto za utoro, alitoroka nyumbani kwao na kuna arabia polisi. Hiyo ni changamoto. Pamoja na changamoto nyingi, lakini tunashukuru kwa kukosekana mmoja tu kwetu ni faraja, kwa sababu mazingira yetu yana utata, lakini wengi wameweza kujitahidi kufanya mtihani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Kia hadi hapa kufanya mitihani hii na kuimaliza leo, tunashukuru na tunapongeza uongozi mzima wa elimu wa jiji la Tanga.
Huu wa 2020 tulikuwa na wanafunzi 137 waliosajiliwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Kati ya hao wavulana ni 71 na wasichana walikuwa ni 66.